Jamani, kinachonichekesha na kinanihuzunisha ni kwa ajili ya kina mama. Wamama ni watafutaji sana, wamama wanahangaika sana kutafuta pesa, lakini mwisho wao awali vizuri, pesa yao inaishia kwa waganga, inaishia huko kwenye kudanganywa. Wanaambiwa kuna mganga mzuri atakufanyia upendwe, wanaambiwa kuna mganga mzuri atakufanyia madawa upate utajiri. Unampelekea kuku, unampelekea shuka, unapeleka pesa yako, alafu unalala njaa, lakini kumbe umedanganywa. Sikiliza mama, chaguo mmoja tu, mchague Yesu. Yesu ndiyo jibu lako. Yesu atakupa kile unachokitamani. Achana na uganga na uchawi. Sikiliza, hata ndani ya Biblia neno limeandikwa, tusimwache mwanamke mchawi akaishi. Kwa lugha nyingine, wakina mama wanajiunga na uchawi. Ukienda kwa mganga na wewe ni mchawi pia. Hebu acha ujinga. Pesa yako kula na watoto wako, kula na familia yako, kula na mme wako, alafu nenda kwa Yesu, mambo yatakuwa safi kabisa. Achana na uganga, usidanganye. Na kama unadanganywa na kama umeshindwa kupata jibu, njoo Efatha, tutakupa jibu ni nini, tutakusaidia, utaona mambo yanaenda mswano.
Yesu nakupenda umali yangu.